Pindua. Sababu moja tu. Sababu ni moja. Hebu nisikilize kwa makini nikupe. Kuanzia hapa ukipende kitabu cha Ufunuo. Uongo mwingi na kanisa itashindwa kumuona Mungu kutokana na kitabu cha Ufunuo. Yesu akiwa duniani alipoanza huduma, manabii wa Agano la Kale walitabiri mambo mengi sana sana kuhusu Yesu na kuhusu kanisa. Unabii mwingi wa manabii wa Agano la Kale ulikuwa unahusu Yesu na kanisa. Yesu alipokuja duniani alikuja kutimiza nabii zile zilizotabiriwa kumuhusu yeye. Kwa hiyo alifanya miaka ile aliyokaa duniani Yesu alikuwa anatimiza yale ambayo yote yalinenwa na manabii kumuhusu yeye. Walitabiri habari za kuhubiri kwake, alihubiri. Walitabiri habari za miujiza yake, alitenda miujiza. Walihubiri habari za kuchukiwa kwake, alichukiwa. Walitabiri habari za kumfanyia fitina manabii, alifanyiwa fitina. Walitabiri habari za kumkamata na kumtesa, walitabiri manabii, alikamatwa, aliteswa. Walitabiri habari za kuuawa msalabani, alikamata, aliuawa msalabani. Walitabiri habari za ufufuo, Yesu alifufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa na wanafunzi wake, mara nyingi aliwaambia wanafunzi, je, hamjapata kusoma manabii walivyosema? Aliwakumbusha mara nyingi, aliwaambia imeandikwa, imeandikwa, hamjasoma kama ilivyoandikwa. Alikuwa anawakumbusha yale yaliyoandikwa kwamba yale mliyoyasoma ndiyo haya ninayoyatenda sasa. Siku moja aliingia hekaluni akaomba pewe kitabu cha Isaya, chuo cha Isaya, akasoma habari inayosema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ili niwahubiri maskini habari njema na kuwatoa watu katika utumwa na kutangaza mwaka wa Bwana. Alizungumza, alisoma habari ile. Alipoimaliza akarudisha kile kitabu, akasema habari hii leo imetimia masikioni mwenu. Haleluya. Alikuwa anatimiza yale yaliyotabiriwa kumhusu. Siku moja amefanya muujiza mkubwa, akawaambia msimwambie mtu yeyote. Watu wakashangaa, kwa nini? Wanasema ili yatimie yale yaliyotabiriwa kwamba hatadhihirika, hatajifunua. Haleluya. Watu hawatamuelewa. Alikuwa anafanya ili kutimiza yale yaliyomhusu, anawafunulia. Wasipomuelewa wanafunzi, anasema hamjasoma. Siku nyingine anawaambia hivi, hamjasoma kwamba mimi nimesema ninyi ni miungu? So, tumesoma. Ni mimi niliwaambia ninyi mnaoniamini na ninyi ni miungu. Hamjasoma? Tumesoma, imeandikwa katika Agano la Kale, katika kitabu cha Zaburi. Anawaambia ni mimi niliyesema. Hamjasoma? Anawafunulia yale yaliyotabiriwa kuhusu yeye na anavyoyatimiza. Anawaambia sikuja kutangua torati, nimekuja kuitimiliza. Kutimiliza sio kutimiza. Yaani nimekuja kuifanya vizuri, nimekuja kuirekebisha, kuja kuiboresha. Kutimiza ni tofauti na kutimiliza. Yesu hakuja kutimiza torati. Yesu alikuja kutimiliza torati. Maana alikuja kuifanya iwe bora zaidi. Ilikuwa na mapungufu, sasa yeye anatimiliza. Yesu asingeweza kutimiza torati wakati ina mapungufu. Alikuja kuitimiliza. Na akamwambia hamjasoma? Maana ndivyo ilivyotabiriwa, atakuja kufanya ubora. Alipokufa na kufufuka na kuondoka, ukabaki unabii wote uliotabiriwa kwa ajili ya kanisa. Yale yaliyotabiriwa kwa ajili ya Yesu alikuwa anawafunulia. Hamjasoma hapa? Ndio haya yanayotenda. Hamjasoma na hapa?
Haya ndio nabii aliyosema, akawa anawafunulia yale yanayomhusu. Alipoondoka yakabaki yale ambayo yanalihusu kanisa. Ni nani atawafunulia sasa yale ambayo manabii walitabiri kwa ajili ya kanisa? Nani awafunulie? Nani awaonyeshe kwamba haya ndio yanayowahusu ninyi? Mungu akatengeneza njia, akamtokea Yohana katika kisiwa cha Patmo, akampa ufunuo wa mambo yote. Haleluya! Kwamba haya ndiyo yanayowahusu watu wangu, kanisa. Andika hili, andika hili, andika hili, andika hili, andika hili. Akaandika ufunuo kwa ajili ya kuwafunulia nabii wa Kristo watakaoendelea na kanisa. Shetani anaingilia katika mpango wa Mungu siku zote. Amewadanganya wachungaji na walimu. Anawaambia kitabu cha Ufunuo ni unabii. Unajua maana ya unabii ni nini? Nani anaweza kuniambia unabii ni nini? Unabii unahusu mambo ambayo hayapo, ni ya wakati ujao, hayapo. Kwa hiyo watu wameambiwa Ufunuo, Ufunuo ni unabii. Yaani mambo yote yaliyomo ndani ya Ufunuo hayapo, hayatuhusu leo, tutayakuta tukifika mbinguni. Kwa hiyo Mungu ameweka kweli zake Wakristo wafunuliwe mambo yaliyomo ndani ya Ufunuo, wayatende, wayafanye. Uongo umeingia katikati. Huu ni unabii, tutayakuta mbinguni. Kwa hiyo watu wamebweteka, watu wameridhika. Hawashughuliki na kitabu cha Ufunuo, hawajifunzi kitabu cha Ufunuo, mambo yaliyomo wanasema ni unabii. Uongo wa shetani. Kwa hiyo kuna uongo mkubwa ndani ya kitabu cha Ufunuo yanayofundishwa kwamba haya tutayakuta mbinguni. Na kuambia ndugu yangu mpendwa, hakuna jambo lililoandikwa ndani ya Biblia hii utakalolikuta mbinguni. Hamna. Yote yameandikwa ili kanisa la Kristo duniani liyafanye. Haleluya. Yameandikwa haya ili tusije tukawa kama visingizio. Wahubiri tunakuwa visingizio. Kuna hadithi inasema kuna sungura, si sungura aliposhindwa kupanda ndizi, kula ndizi, akasemaje? Ndizi zenye mbona mbichi. Kumbe ameshindwa, angefaulu kupanda angekula. Sasa ameshindwa, anatafuta visingizio. Watu wameshindwa kukielewa kitabu cha Ufunuo, wanasema hiki tutakuta mbinguni. Kuna hadithi ambayo inasikika na sio mara moja, mara nyingi zimetokea. Kuna hadithi wanasema kuna mwizi alienda kwenye nyumba ya mtu mkubwa tajiri, akaruka ukuta kwa sababu geti ni kubwa lina makufuli ndani asiyoweza kufungua. Aliruka ukuta akaingia store mle ndani, akasomba vitu vingi sana store. Sasa hawezi kupitia getini kwa sababu kuna kufuli kubwa hawezi kuvunja. Akaanza kurusha kwenye ukuta, anachukua mzigo anaurusha, unatumbukia huko. Anachukua kingine anarusha, anachukua kingine anarusha, anachukua kingine anarusha. Alipomaliza akaanza kupanda ukuta, atoke nje aanze kusomba vile vitu alivyoiba kwenye store ya tajiri. Kumbe alipokuwa anarusha huku nje kuna mwizi mwingine, naye anachukua anapeleka, anachukua. Aliporuka kufika huku akakuta hamna kitu. Kazi yote aliyofanya kazi mle ndani kubomoa na kurusha vitu, kumbe alikuwa anamrushia mwingine. Hamna kitu, amefanya kazi ya bure. Wakristo wengi kuna mambo ambayo yameandikwa ndani ya Biblia na watu kwa sababu ni wagumu wa kujifunza, hawataki kujifunza, wanakusingizia, wanasema hii tutaikuta mbinguni, hii tutalikuta mbinguni, na hili tuone tutalikuta mbinguni. Kumbe hawajui, wanashindwa kujifunza. Kwa hiyo kuna matumaini mengi ndani ya Wakristo. Tukifika mbinguni tutakuta hili, tutakuta hili, tutakuta hili. Isaya nabii anasema katika ufalme wangu ujao Nitawapenda watu wangu, nitawakumbatia, nitawapakata katika miguu yangu, nitawanywesha maziwa, nitawalisha chakula vinono, nitawafanyia sikukuu, nitawafanyia karamu, watakunywa na divai, watakula na mkate. Ndivyo Isaya anatabiri. Wao wanakuja huku wasema haya, maana hawezi kuyaelewa, maana tutayakuta mbinguni. Kwa hiyo watu wanangoja tukifika mbinguni tutafanya sherehe, tutakula, tutakunywa. Hapana. Nabii walikuwa hawatabiri mambo ya mbinguni, walikuwa wanatabiri mambo ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio wakati wa kula, huu wakati wa kubarikiwa, huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu, ndio wakati wa kula na kunywa na kufanya karamu na sherehe. Katika manabii wote, ukisoma Yeremia, ukisoma Isaya, ukisoma Mika, ukisoma Yoeli, ukisoma Zekaria, wanatangaza, wanazungumza habari ya wokovu utakaoletwa na Yesu kama ni sherehe. Haleluya! Itakuwa ni sikukuu ya ajabu. Biblia inasema katika kitabu cha Petro, anasema wale manabii waliotabiri habari ya wokovu walitamani wangeuona, wangetamani waufikie, wakauliza, e Bwana, wakati huu utakuweje? Maana tunatamani na sisi tufike. Mungu akasema sio kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya watu watakaokuja. Maana ni sherehe nzuri, maana ni karamu nzuri, maana ni furaha nzuri. Kuokoka ni sherehe, kuokoka ni sikukuu, kuokoka ni karamu. Ndivyo manabii walivyotabiri, na ndivyo ufunuo unavyofunua kwamba heri wale ambao wamealikwa katika karamu ya mwanakondoo. Ukiokoka umeingia ndani ya karamu ya mwanakondoo. Watu kwa kuwa wamedanganywa wanasema ufunuo ni mambo tutakayoyakuta mbinguni. Kwa hiyo watu wanasubiri wafike mbinguni wakaikute karamu na sherehe iliyoandaliwa na Bwana. Wanasikitika hapa duniani, hawafurahii wokovu, hawafurahii kumtumikia Mungu, hawafurahii kuwemo ndani ya kanisa. Wanaona kuwemo duniani na kuishi ni kama laana. Wanasema Yesu njoo upesi, mbona unachelewa? Tumechoka na dunia hii. Yesu njoo utupeleke huko juu mbinguni kwenye karamu. Wanasubiri. Mungu anangoja awaone watu wake waliookolewa, wanavyomfurahia Bwana, wanavyofurahia sikukuu, wanavyofurahia wokovu, wanavyomshangilia. Watu wanasikitika na wokovu, wanasubiri wachukuliwe wakale karamu mbinguni. Matumaini yasiyo na maana yoyote, ni upumbavu mtupu. Na kutokana na uongo, jana nilisema ukianza uongo kidogo, uongo unaanza kujipanua. Nilisema jana. Na watu wa maono wanajiingiza hapo hapo. Nimefunuliwa na Bwana, nimepeleka mbinguni, nimekuta nyumba nzuri, nimekuta kuna majiko ya umeme, nimekuta kuna gesi. Ukisema tu nyama zinatokea kwenye jiko, ukisema tu kuku, kuku wanatokea. Hivi hamjaona watu wanafundisha hayo na vitabu vinaandikwa. Unauliza, hivi mpishi ni nani? Yesu mwenyewe. Kwa sababu mumeamini uongo, ndivyo uongo utakavyokuja. Hakuna sikukuu mbinguni, hakuna kula na kunywa mbinguni, hakuna. Bwana, manabii walitabiri ufalme wa Yesu utakuwa ni kula na kunywa na kufurahi na kumshangilia Bwana. Haleluya! Ndio wakati wetu. Watu hawamshangilii Bwana, watu hawafurahii wokovu, wanasubiri kwenda kushangilia mbinguni. Wanasema tunangoja sana, tunangoja. Unangoja nini? Kama umeshindwa kumshangilia Bwana duniani, utamshangilia mbinguni? Kama umeshindwa kushinda duniani, utashinda mbinguni? Hakuna andiko linalozungumza habari ya mbinguni. Maandiko ya Ufunuo hayazungumzi habari ya mbinguni, yanazungumza habari ya kanisa. Ni mafunuo, yanafunua unabii uliotabiriwa na manabii kwamba itakuwa hivi, na ufunuo unashuhudia. Hautabiri. Unabii hautabiri.
Mambo ya ufunuo yote watu wamefundishwa watayakuta mbinguni. Watayakuta mbinguni. Sio kweli. Tunapojifunza kitabu cha Ufunuo, kwa sababu wengi wanafikiri ni ufunuo, na kuambia Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sio unabii. Hebu fikiria, ninyi wengi hapa ni wasomi. Ni wasomi wengi, najua ni wasomi. Neno unabii, afu kuna neno ufunuo. Yaani yote yawe na maana hii. Inawezekana? Eti unabii na ufunuo yana maana moja? Aliyewadanganya watu kusema ufunuo ni unabii nani? Kama sio shetani? Kama sio kukopi na kupaste? Muulize hata mwalimu anayekufundisha ufunuo ni unabii. Hivi ufunuo tafsiri yake ni nini? Unabii unahusu mambo yasiyokuwepo yatakayokuja baadaye. Ufunuo unahusu mambo ambayo yapo ila hatuyayajua. Haleluya! Tunahitaji kufunuliwa. Yapo, yamejificha, yanapiga chenga, yapo, lakini nahitaji niyajue, nahitaji ufunuo. Kuna manabii, kuna unabii mwingi uliohitaji kujulikana na kanisa. Mungu akamtumia Yohana afunue. Tunapojifunza kitabu cha Ufunuo, tunataka kujua unabii walitabiri nini kuhusu kanisa la leo. Tunapojifunza, tunaposoma kitabu cha Ufunuo, tukipata sura moja, kwa mfano sura ya kwanza mpaka ya 22, unasoma sura, unasema ufunuo huu wa sura hii unahusu unabii gani katika Agano la Kale? Unalinganisha na unabii wa Agano la Kale, unakuja kupata maana kwenye ufunuo. Alafu tunajua kweli ya kutenda. Kumbe Mungu anataka tufanye haya. Kumbe Mungu anataka tufanye haya. Isaya 49 mstari wa 24 na 25. Isaya 49 mstari wa 24 na 25. Alitabiri maneno haya. Alisema, hebu nisome. Isaya 49, Isaya 49 mstari wa 5, wa 24 na 25. Ni unabii wa Isaya, anasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Unabii unasemaje? Mungu anamuuliza Isaya nabii, je, mtu jabali, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye uwezo anaweza akanyang'anywa mateka yake? Au jeshi lililofungwa kihalali linaweza likapokonywa? Kabla Isaya yajibu, Mungu akasema, sasa nakwambia mimi mwenyewe, naam, jeshi lililofungwa halali litapokonywa mikononi mwake, na huyo jabali aliyewafunga watu nitamnyang'anya mateka yake na kuwaletea wokovu. Nitamnyang'anya pamoja na umaarufu wake. Alikuwa anatabiri habari za nani? Habari za shetani. Wanadamu wote walikuwa ni mateka, walikuwa wafungwa wa shetani, isipokuwa taifa la Israeli. Wanadamu wote walikuwa wafungwa halali wa shetani. Mungu anasema hawa wafungwa halali tutawanyang'anya mikononi mwake. Ndio, nitawanyang'anya, maana ni lazima nimnyang'anye pamoja na ukuu wake na nguvu zake. Nitawaokoa watu wake na kuwapokonya mikononi mwake. Yesu anakuja. Yesu alikuja kwa sababu unabii huu ulimuhusu Yesu. Unabii huu ulimuhusu hata Yesu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake hivi, Akasema katika Mathayo 12 aliwaambia hivi. Mathayo 12, kwa sababu unabii huu ulikuwa unamhusu hata Yesu kuutimiza. Basi akawaambia wanafunzi wake, sura ya 12 ya Mathayo mstari wa 29, akawaambia hivi: ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Yesu anasema, naambia wanafunzi wake, wakati mapepo yanawasumbua watu na Mafarisayo wanamwambia Yesu, wewe ni mkuu wa mapepo. Kulikuwa na ubishani kati ya Mafarisayo na Masadukayo na Yesu akiwapinga. Ndipo Yesu akasema, jamani, maana wanasema kwa nini usianzishe? Kwa nini usiwatimue hawa? Kwa nini usionyeshe mamlaka yako hapa? Yesu anawaambia nini? Anasema, anawezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu ukaanza kuchukua vitu vyake kabla hujamfunga? Si umfunge kwanza ndio uanze kuchukua vitu vyake? Yesu hawakumuelewa Yesu. Yesu alikuwa na maana gani? Kwamba watu wote nashindwa kuwachukua, kuwaokoa, kuleta wokovu kwao, kwa sababu mkubwa wao sijamfunga, mwenye nyumba sijamfunga, nimfunge kwanza ndipo nianze kuokoa watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo unaeleza jambo hilo hilo. Unasema ndipo nikamwona malaika mwenye nguvu ameshika mnyororo, akamkamata joka, akamfunga, akamtia kuzimu, akamfunga miaka 1000 ili asiwadanganye watu, watu wapate kuokolewa. Yesu alimfungaje shetani? Alipokwenda msalabani ilibidi amkamate, amnyang'anye. Kufunga kwa Yesu sio kumtia gerezani kama mnavyotiaga watu gerezani Isupilo. Kufunga kwa Yesu duniani, kumfunga kwa shetani ni kumnyang'anya mamlaka, kunyang'anya nguvu, kunyang'anya uwezo. Alinyang'anya uwezo wa shetani akawapa waamini. Haleluya. Alinyang'anya kwa shetani mamlaka yake aliyokuwa anayatumia akatugawia sisi mnaoamini. Ukimwamini Yesu una mamlaka. Ndio maana tunamkemea shetani, ndio maana tunamfukuza shetani, ndio maana tunavunja kazi zake, ndio maana tunamharibu na ufalme wake, kwa sababu alinyang'anywa mamlaka tukapewa sisi. Ndio maana ya kufunga. Lazima nimfunge ili nianze kuokoa watu. Watu wanaokolewa kwa sababu shetani amenyang'anywa mamlaka yake. Kama shetani asingenyang'anywa mamlaka, kama asingefungwa, na kuhakikishia usingekuwa umeokoka. Umeokoka kwa sababu mamlaka ya shetani yalinyang'anywa msalabani. Ndio tafsiri ya Biblia ya kufungwa. Tumeokolewa kwa sababu shetani amefungwa. Haleluya. Ufunuo unasema akamfunga miaka 1000. Miaka 1000 watu wanachanganya, wanaongeza na neno pale mbele, wanasema 1000. Biblia haisemi 1000. Biblia inasema miaka mingapi? 1000. Wanaona haitoshi, wanaongeza moja. Usiongeze kwenye maneno ya Mungu. Ukiongeza umepoteza maana. Shetani anafungwa miaka 1000, hafungwi miaka 1000. Biblia haisemi 1000. 1000 katika Biblia ina maana miaka isiyojulikana. Ndio tafsiri ya Biblia. Ndio maana Biblia katika Petro inasema kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000. Haisemi 1000, hapana. Na miaka 1000 ni kama siku moja. Sasa watu wanaona wasaishe, waseme 1000. Kutokana na uongo huo wameanzisha fundisho linalosema Yesu akija atatawala duniani miaka 1000. Alafu wanasema Yesu akija Kutokana na fundisho la jana kwamba Yesu alienda kuandaa makao. Sema hakwenda kuandaa makao, alituandalia mahali, sio makao. Alienda kuandaa makao, kwa hiyo yuko kujenga. Akimaliza kujenga atakuja kutuchukua. Alafu anajichanganya, mafundisho ya uongo yanajichanganya. Yanasema tukienda mbinguni tutakaa kidogo kama miaka 7, alafu tutarudi tena duniani. Yaani miaka kazi zote hizi tunazofanya hizi, eti tukakae mbinguni miaka 7 tu, alafu Mungu aseme twende tena duniani. Sikujichanganya huko. Sasa wapi kuzuri? Mbinguni au duniani? Wanaongeza na uongo mwingine, Yerusalemu inashuka kutoka mbinguni. Maana Biblia inasema Yerusalemu mpya itashuka kutoka mbinguni. Sasa najiuliza, sasa kuzuri ni wapi? Ni hapa duniani au mbinguni? Kama ni mbinguni, kwa nini Mungu anatoa tena Yerusalemu anaileta duniani? Tena anatoa makao anayaleta duniani? Si tukae hapa hapa? Si kujichanganya. Biblia inaposema Yerusalemu mpya, kwanza ujue Yerusalemu mpya ni nini. Biblia inasema Yerusalemu mpya ni kanisa. Kanisa ndilo linaloitwa Yerusalemu mpya. Agano la Kale, Yerusalemu ya Uyahudi ilikuwa ndio makao ya Mungu. Yerusalemu iliyoko kule Uyahudi. Mnaifahamu kwamba makao makuu ya Israeli ni Yerusalemu. Ile Yerusalemu ndio ilikuwa inaitwa makao ya Mungu. Kwa nini? Mungu aliwaambia wajenge hekalu. Wakajenga hekalu, wakajenga vyumba vitatu, ukumbi, patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Pale patakatifu Mungu akawaambia waweke kiti. Wakatengeneza kiti cha dhahabu, wakakikalisha. Akawaambia watengeneze sanduku la agano, ndani yake waweke sheria za Mungu. Wakatengeneza sanduku. Akawaambia wakikalishe juu ya kiti. Hilo sanduku likae juu ya kiti patakatifu pa patakatifu. Wakaweka kiti cha dhahabu, wakatengeneza sanduku la agano la dhahabu, wakalikalisha juu ya kiti na sheria za Mungu ndani yake. Akasema mimi ninakaa hapa. Kwa hiyo kila walipoenda waliliona sanduku limekaa juu ya kiti, wakasema Mungu yuko hapa. Hivi Mungu alikuwa anakaa mule? Eti Mungu alikuwa anakaa mule? Ndio wakaita mji wa Mungu. Agano Jipya linasema sitakaa tena kwenye nyumba iliyojengwa na mikono ya wanadamu. Maandiko yanasema Mungu amekataa, hawezi kukaa kwenye nyumba iliyojengwa na mikono ya wanadamu. Anakaa wapi? Anakaa ndani ya watu wanaomwamini. Anakaa ndani yako, anakaa ndani yangu. Sisi ndio tumebadilika, badala ya Yerusalemu ya Uyahudi, sisi ndio Yerusalemu mpya. Anaposema Yerusalemu iliyoshuka kutoka mbinguni, maana yake imezaliwa na Mungu. Yerusalemu tumezaliwa na Mungu. Kila kilichozaliwa na Mungu kimetoka juu. Kama wewe umeokoka, kama umezaliwa na Mungu umetoka juu. Kama wewe umeokoka ni Yerusalemu, wewe umezaliwa kutoka juu. Sisi ni watu wa juu, sisi ni watoto wa Mungu, sisi tumetoka juu mbinguni, sisi ni wazaliwa wa Mungu. Hata watu hawaelewi. Wanasema Yerusalemu ni mji unaojengwa mbinguni, akimaliza kujenga alafu itashuka. Eti Yesu ajenge mji mbinguni miaka 2000, anajenga hajamaliza. Akishamaliza kujenga huo mji aanze kuuteremsha duniani. Sasa tunamuuliza Yesu, si ungejengea hapa hapa kama ulipoona ni pazuri, si ungejengea hapa? Ajenge mbinguni ashushe hapa? Sio maana yake. Anaposema Yerusalemu ya kutoka juu ni wewe. Kama unamwamini Yesu, wewe ni Yerusalemu itokayo juu. Haleluya. Kanisa ni Yerusalemu itokayo juu. Sasa kwa nini watu wanasema Yerusalemu itoka mbinguni? Wanadhani kitabu cha Ufunuo kinapoeleza Yerusalemu kinatabiri mambo ya mbinguni. Hakitabiri mambo ya mbinguni, kinatabiri mambo ya kanisa. Kinafunua unabii uliotabiri kuhusu kanisa. Kwa hiyo uongo umejengwa Madanganyo yanajengwa, yanajengwa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kila sura, usome sura ya kwanza, achana zile sura tatu za kwanza za Ufunuo. Sura ya kwanza, ya pili, ya tatu zinahusu makanisa saba ya Efeso. Kuanzia sura ya 4, kila sura ndani ya Ufunuo inalihusu kanisa. Watu wanasema tutakuta mbinguni. Biblia inasema nikawaona wale walio, Biblia inazungumza, inafunua mambo ya Agano Jipya kuhusu kanisa, inalipa kanisa majina mengi. Kanisa katika Agano Jipya linaitwa majina mengi. Watu wanasema ndani ya Ufunuo hamna kanisa. Kanisa limo. Wanasema ndani ya Ufunuo hamna Yesu. Yesu yumo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo huwezi kuona jina la Yesu, badala yake utamuona mwanakondoo, baadaye utamuona bwana harusi, badala yake utamuona mfalme wa wafalme, utaona Bwana wa mabwana, utaona yule aliyevaa mavazi ya damu. Haleluya! Huyo ni nani? Ni Yesu. Wao wanatafuta jina la Yesu, wanakuta halimo. Wanasema Yesu hayumo ndani ya Ufunuo. Yesu yumo kwa majina mengine. Wanasema kanisa halimo ndani ya Ufunuo. Kanisa limo ndani ya Ufunuo. Kwa jina gani? Huwezi kuona kanisa. Unaona linaitwa wateule, waaminifu, bibi harusi, waliovikwa mavazi meupe, waliochongwa katika damu ya Yesu. Haleluya, waliokombolewa. Ndio kanisa limo ndani ya Ufunuo. Linaitwa wazee 24. Wengine hapa mtashituka sana jina hili. Jina, watu wanasema mbinguni kuna wazee 24 wanaoimba usiku na mchana, na kuambia hapana. Ni kwa sababu wanadhani ni unabii. Ufunuo anapozungumza habari za wazee 24, anafunua unabii wa Agano la Kale. Wazee 24 ni namba inayowakilisha kanisa la Yesu Kristo. Unachukua, ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 21, inasema mji wenyewe kuta zake zina majina 12 ya Israeli. Msingi wake una majina 12 ya mitume wa Yesu. Kanisa la Kristo katika Efeso inasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kanisa la Yesu liko juu ya msingi wa mitume na manabii. Manabii wanawakilisha Agano la Kale 12, kabila 12 za Israeli. Agano Jipya linawakilishwa na mitume 12. 12 ukijumlisha 12, wazee 24 ni jina la kanisa la Agano Jipya. Haleluya. Wengine watasita. Mimi nakwambia mimi ni mzee. Haleluya. Mimi ni miongoni mwa wazee 24. Wala sijawahi kuimba kusema mbinguni kuna wazee wanaimba. Hamna wazee mbinguni. Sisi ndio wazee tunaotakiwa kumsifu Bwana. Unastahili Bwana, unastahili Bwana. Sasa watu wamejiondoa, wanasema mbinguni kuna wazee wanaimba. Alafu tunatia huruma. Nataka nikuhakikishie, uamini usiamini, kama unakaa ndani ya Yesu Kristo, wewe ni miongoni mwa wazee 24. 24 sio halisi, ni uwakilishi wa kanisa. Haleluya. Ukisoma sura 24, sura 21 inazungumza kanisa kama ni 144,000. Inasema kwa namba za mraba, kwa hesabu za kibinadamu. Soma vizuri sura 21 ya Ufunuo. Hesabu ya mji wa Mungu ambayo ni mraba iliyopatikana kwa hesabu ya mraba ya kibinadamu. Mraba tunafanyaje? Unazidisha 12 mara 12 unapata 144,000. Ni namba inayowakilisha kanisa. Mimi ni miongoni mwa wazee, mwa watu 144,000, yani wale waliokoka, waliokataa dunia, waliokataa ulimwengu, wanamtumikia Mungu, wanavumilia mambo ya dunia na kuyaacha, wanamwangalia Yesu.
Hao ni 144,000. Sio idadi hiyo halisi, ni uwakilishi wa kanisa la watakatifu wa Agano la Kale pamoja na watakatifu wa Agano Jipya. Watu wanaifanya Biblia iwe ngumu.